Was geht ab? So nimepost hiyo video, nimepost last hiyo about nini? Kenyans, the old Kenyans in Germany wenye wanakuwa na kiburi with their German passport. So kuna comments nimeona hapo, nimeulizwa kama black people they go to Altenheim, like nyumba za wazee, kama kuna watu weusi. So I will explain, but before I explain, let me tell you how the system works in Germany. You come in Germany, maybe you are 18 years, 20 years, 30 years. You work, kuna kitu inaitwanga Rente. So you work, kuna pesa unakatanga every month in your payslip. Hiyo ni malipo ya uzeeni. So the more you earn, the more you work, the more you are malipo ya uzeeni. So malipo ya uzeeni sijui nalipwanga aje, sijaielewa vizuri. Hiyo kitu sijafuatilia sana because mimi sitakaa Germany sana. Sitakuwa like other Kenyans, so sifuatiliangi sana hiyo mambo. Mimi tu nikiwa tu hata kesho nimeboeka na Germany, I can do something good that brings more money, nimechomoka. So the more you work in Germany, the more you earn, the more better, eh? The better your rent ama your future will be. Kuna retirement ni 55 years ama ni 60? Hey, manze, Germany hao nichanganya. I think ni 60 years ah 55. Retirement in Germany ni 60 ama 50? I think so, 50, 60, 60, yeah. So ukiretire kuna pesa utakuwa unalipwa every month, ile pesa ulikuwa unakatwa every month kwa payslip yako. So kama umework Germany for 30 years, 40 years, the better. Kama umework Germany for 10 years, pesa yako si mingi. So kuna category mbili ya watu wazee. So you grow old, ukifika 60 una retire. Ukiretire unaishi kwa nyumba yako. So government itakwenda kulipia rent, inakupatia pesa kidogo ya kununua food, ya kulipa bills zako mpaka ile siku utakufa. Ni ukifika mahali uone, hey, hii maisha imetulemea sisi kabisa, hata kuinama ni shida, kupika ni shida. Kuna nyumba za wazee inaitwa ni Altersheim ama ni Altenheim. Hizo hizo za wazee. Sasa unapelekwa huko, unapatiwa room yako, kuna TV. Sasa hiyo ni kama first class. Uko na nyumba yako ka room. Ni Heim, nyumba kubwa, kibuilding kubwa. Nitawatembeza very soon. Kuna best yangu huko na huko, lakini ni mkubwa wa nurses. Nitamwambia ni record kidogo, but nisichukue picha ya washosho na waguka. So ni kama kibuilding kubwa, then kuna tunyumba kama hii floor iko na watu karibu 30 ama 20. First floor 20, second floor 20, hivyo hivyo. Like the whole Heim, home yote watu 90 hivi. So huko unapatanga watu wako around 80 years, 75, kama hujiwezi, kama uko na kidonda yenye iponangi, ugonjwa wa kisukari, nini na nini. So unapelekwa huko, unakaa huko mpaka siku utakufa. So tunawaitanga wagonjwa. Unaona mtu anatamani leo kuna mgonjwa alianguka, washangaa mgonjwa ni nini? Kumbe ni shosho mzee. Shosho mzee alianguka akaumia. Shosho mzee alifanya nini? Shosho mzee alala, ni kazi mingi hiyo kwa Heim. So as a young man working in a old people's home inakuanga very hard sana, because kama unawaka night shift lazima tena umpindue, like umeingia job, umtengenezee dawa, umtengenezee kitanda, akilala tena unampindua, iko na masaa. Akilala ni side moja like for 2 hours ama 6 hours, tena unakam tena unampindua side nyingine. Umeelewa sasa? Na kuna njia zile mnafunzwanga mkiwa nursing school venye mtu anafaa kubadilishwa, tena unambadilisha pampa. Kuna wale hawajiwezi, hawezi enda choo, so unapata mtu amejikunia mpaka kwa kitovu huku kwa mgongo, wewe ndio unafaa umuoshe na umpanguze vizuri. So tena bado umbadilishe pampa ya wazee, ya watu wa, si ya wazee but ya watu wazima. Kuna pampa ya watu wazima wanavalishwanga wakilala in case wakojoe. So ni wewe unawapindua. Sasa kuna mara mbili ya hizo nyumba za wazee, kuna private, kuna public, kuna za kanisa kanisa. So depending on your salary, not salary, your savings, venye ulikuwa na save ukiwa young, ukifanya kazi, venye ulikuwa na save. Sasa hapo ndio ita determine kama utapata nyumba mzuri, karoom kako kuna TV, fridge, kila kitu, kitu kama hiyo, and then unakaa hapo peke yako, ama ni room tu haina TV, haina anything, but mna share like room, mna share karibu Watu karibu watatu, wazee karibu watatu, si watu. Unapata shosho, shosho, shosho wako watatu karoom kamoja. Hiyo side nyingine ni wazee, mzee, mzee, mzee. Sasa huyu akifanya kelele anaamsha huyu, anakasirika. Tena huyu akiamka afanye kelele anaamsha mwingine. So unapatanga iko very confusing. Sijui inakuanga aje. Kama uko Germany unajua hii system ya nini hii ya rent ile ya kwenda Heim. Hebu comment hapo niambie kunaendanga aje? Retirement ni how many years? Ndio nisidanganya watu mseme wewe unadanganya. Na hii unapata mtu ako room peke yake, inakuanga aje? Like ni karoom kazuri, TV yake ako peke yake kwa room moja. Heim mwingine unapata ni room moja wako nini? Watu karibu watatu ama wanne. Kunaendanga aje hapo? Sijaielewa. So iko mseme nini amesema aonangi watu wa Afrika kwa Heim. Waafrika wanaendanga wapi na wako Germany? Unapata Mwafrika ameoa mzungu. Mimi ni mweusi, nimeoa bibi yangu mzungu. Akizeeka yeye ako home, mimi sionekani. Waafrika tunakufanga mapema, and then tunazikwa, tunachomwa, tunazika, and then hao wazungu wanaishi miaka mingi. Ama ni sisi tunakaa Germany, tukifika miaka 50 tunaenda nini Afrika, tunaacha nini bibi zetu huku, wanazeekea huku, ama nini will happen? Sijaona Mwafrika kwa nini hizi Heim. Sijaona Mwafrika mtu mweusi kwa hizi Heim. Hata pointi si rahisi nione. The only point niliona ni point amekuja kuona mama yake mzungu ako kwa Heim. So point ametoka America amekuja kumuona. Alikuwa anaishi Germany, akaona Germany kwa ufala, akaenda America kuishi America, akaacha mama yake Germany. Mama yake juu hajiwezi akapelekwa kwa home. Fika kwa home kuna vile you can tembelea your parents, like wakizeeka unawatembelea unakuja. The only black person niliona ni point amekuja kuona mama yake for like 30 minutes tena akaenda. But unaendanga home karibu zote. Nimework home jikoni. Like unakaa asubuhi unapaka mkate nini na nini. Nitoka mikate mingi, zinakuanga mingi mikate mingi, jam bla bla bla, story mingi, alafu juu vitu mingi unawapatia. Unaangalia room yote from first floor, second floor, third floor, hakuna Mwafrika. Na Waafrika wako Germany walikaa mingi 1970s huko wakiwa watu wazee, 1980s wakiwa like 40s, 50, 1990s. Saizi wako miaka 70, 80, 90, lakini wako kwa home. Wanaendanga wapi? Hiyo ndio swali. Ama Africans, we don't work so hard for the government to pay for these services in Germany, ama kunaendanga aje? The only person I know pia ni mama ya beshte yangu na ako 60 years. Uzuri anaendanga Kenya, anaendanga Kenya like 6 months and then anakam summertime. Ikiwa tu August anapanda nini KLM, anakam Deutschland. Summer yote anajivinjari, anakunywa bia, anasherehekea, kwa park, kwa wapi, anazunguka, anacheza vizuri ndombolo kwa nini, kwa uwanja, kwa park, anakula raha bata. Ikifika Oktoba, November, saa zile nini inaingia ice ile kuna freeze, anaenda nini Kenya. Mama tu mmoja, huyu mama nini hajazaa na mzungu, watoto wake ni weusi, ana Mkikuyu, anaishi huko Stuttgart. Huyo tu ndio nini naonanga ni mzee, but bwanake ni mzungu. Bwanake anakaanga Germany, yeye anakaa Kenya. Summertime anarudi, anakaa na bwanake. Tena kidogo tena anaenda Kenya 6 months, tena anarudi. So naonanga tu hivyo, but kupata Mwafrika kwa Heim, Heim ni home. Deutsch na English na Kiswahili. Unapata mtu mzee mweusi kama mimi, nimezeeka, niko 80 years, niko kwa Heim sasa na mkongojo yangu ama nini ile kitu cha kusukuma hivi. Niko tu hapo, hey, let's go. Hey, hey, ich möchte diese, hey, ah, amechapa nayo story, ngumu sana. Sijaiona. Ama maybe our generation in the next like 30 years, juu kuna Wakenya walikuja huku 1990. 1990, in the next 15 years, 20 years watakuwa almost 80, 70 hapo. I think tutakuwa tunaanza hata kuona kwa home, but hata Mnigeria place ujiona Mnigeria huku Germany ama maji yote ukose kuona Mnigeria, hiyo country ni mbaya kabisa. Nigerians are everywhere, but kuona Mnigeria mzee amezeeka, amezeekea huku, hey, inakuanga very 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 hard. So mniambie, mnaendanga Kenya, amunanga pesa ya kulipua nini hiyo home ama kunaendanga aje? So comment below mniambie nini hufanyika, because I've never seen black people kwa nyumba za wazee. Ama mzungu hawezi kupanguza, like huku Germany uko black, And then sasa wazungu ndo wanawaka kwa nini kama workers hawezi kupanguza kama umejikunia, umejiharia, umejitapikia ama nini hufanyika? Mniambie, comment below. I'll see you in the next one. Bye bye.